Hali ni tete ndoa ya mwanamuziki ALIKIBA na mwanamama kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Bi Amina. Yes, wawili hawa ambao wamefunga ndoa, walifunga ndoa ilikuwa ni mwaka 2018, mpaka sasa ndoa yao ina miaka kama 4 hivi eh?
Yes.
Since wafunge ndoa hiyo ilikuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana ambazo zimewahi kufungwa za mastaa.
Mm.
Watu walikaa walikesha bwana kuangalia ALIKIBA akiwa anasherehekea ndoa yake hiyo na mpenzi wake pale Mlimani City, huku Azam akiwa amechukua tenda hiyo bwana kuhakikisha kwamba watu wote matangazo ya ndoa yake.
Yeah. Ya kurusha live matangazo eh? Mm.
Unajua mastaa wanatakiwa kuolewa kwa namna fulani hivi, mbwembwe nyingi sana akioa au kuolewa.
Yes. Sure.
Sasa mwanamama huyo amefile divorce, yani ameomba talaka kwa ALIKIBA, na kikubwa zaidi ambacho kimesababisha hilo ni madai yake ya kwamba ALIKIBA sio mwaminifu.
Mm. Mm.
Ukiachilia mbali swala zima la uaminifu, amekuwa hatoi matumizi ya familia.
Mm.
Ukiachilia mbali kutoa matumizi ya familia, hata mambo madogo madogo mengine, jamaa huyo ni kama vile ameapa kisogo.
Anapotezea. Mm.
So Bi Amina ameona kwamba ni bora aendelee kukaa peke yake, alee familia yake yeye mwenyewe na kila mtu afuate mambo yake. Na hakuishia hapo, lakini pia Bi Amina amesema kwamba ALIKIBA anatakiwa kumlipa kila mwezi shilingi zaidi ya Kitanzania, zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 4 kama huduma kwa familia, kwa sababu ana watoto wawili mpaka sasa.
Mm. Mm. Child support na vitu kama hivyo. Mm.
So milioni 4 ameona kwamba itamtosha kabisa. Hayo ni maelezo ya mahakama bana, ameeleza huko Bi Amina, na amempa ALIKIBA wiki 2 tu kuweza kujibu hilo ambalo
Mm. Limeshtakiwa.
limeshtakiwa.
Mm.
Na taarifa hii imetolewa exclusive kabisa na Standard Kenya. Hao ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kutoa information hii, na hakuna upande wa ALIKIBA au Bi Amina wenyewe wameweza kujitokeza kuzungumzia hili pia.
Mm. Ambao umezungumza chochote. Mm.
Niko na Lanka, tunazungumzia hili la ALIKIBA kuwekwa kwenye 18 na mke wake Bi Amina.
Mm. Yes. Sema haya masuala ya kuishi na wake zetu mbali haya ni mtihani kidogo haya.
So, kwani kuishi mbali mtu?
Mm.
Mbona kwani kuna watu ni mabalozi wanaishi mbali na familia zao?
Of course hatujui kinachotokea humu ndani.
Mbona fresh tu?
Tunayaona kwa baadhi. Sio kwa ALIKIBA peke yake.
Yeah.
Kwa ALIKIBA inatoka kwa sababu ni superstar na vitu kama hivyo. Huku mtaani inakuwaje? Kuna watu wengi pia wanapitia vitu kama hivi.
Kwa nataka kusemaje?
Mimi na vivid examples mzee.
Kwamba wewe umehusika?
Kuna watu ambao wa karibu yangu pia ishakuwatokea mambo kama hayo kwa sababu ya umbali na vitu kama hivyo. Hili swali linatokana na umbali, yani ni umbali tu ndio unasababisha haya yote.
Kwamba unataka kusema Bi Amina amekuwa na wivu?
Of course. Kaka, si unaona video lakini? Au zioni wewe?
Video sisi si kazi, kwani alikuwa anajua kwamba alikuwa anajua anaolewa na shehe au?
Kuna utofauti wa familia, mume au mke na kazi. Na hisi na hii pia ni sababu ya mastaa wengi sana kutokuingia kwenye ndoa.
Okay.
Tunaona wengi sana waingia kwenye ndoa na hisi ni kwa sababu hiyo.
Kwamba wanawake wanakuwa na wivu sana.
Wanashindwa kutofautisha hii ni kazi na haya ni maisha ya kawaida. Na hisi hiyo ni sababu kubwa sana.
Wiki 2 ALIKIBA kapewa kujibu hili. Unadhani kwa unajua mahusiano yao mara nyingi yamekuwa kitajwa kwamba yamevunjika, inarudi, yamevunjika, yamerudi.
Yeah, sure. Hii sio mara ya kwanza. Mm.
Ila masuala ya mahakama yalikuwa hamna.
Hii sasa ni mpya.
Hii mpya ya mahakama hii ni mpya.
Lakini masuala ya kuvunjika, sijui wamegombana, hiyo ipo always inazungumziwa sana ya masuala. Na hii ni kubwa zaidi sasa hivi.
Hii ni kubwa zaidi bwana. Swala la kuachana kidogo, kupelekana mahakamani ni swala kubwa sana.
Hii kubwa. Hii kubwa zaidi.
So
Mm.
mashabiki wamepokea kwa namna tofauti tofauti, unajua kwa kile ambacho kimeandikwa.
Yes.
Nikiangalia kwenye mitandao huku, moja kati ya watu ambao wameposti hii story alikuwa ni Maimartha Maimartha wa Jesse ambaye ni mtangazaji huyu mkongwe kabisa.
Mm. Okay. Mm.
Alikuwa ameposti kuhusiana na story hii na watu comment zimekuwa tofauti. Kila mtu amekuwa akisema kwamba da, nini tena ALIKIBA kinakukuta na mke wako, inakuwaje tena? Na nikisoma tu comment, baadhi ya comment za watu kupitia page ya Maimartha, kuna yule amepita amecomment, Mungu mtupe shetani akae mbali nao asivunje hii ndoa.
Yes. Okay.
Huyu ni shabiki anaitwa Milaa, yeye anaonekana anavutiwa sana na kapo ya ALIKIBA na Bi Amina.
Yeah. Mm.
Mwingine amepita amecomment, milioni 4 kila mwezi, mbona kama kibiashara zaidi jamani. Ndio mkomage kaka zetu, mmezidi.
Ah.
Kwani bongo hamna wa kuzaa nao? Yeah. So ni comment ya star ya shabiki wanasema bwana kaka zetu mmezidi.
Ya moja ya shabiki.
Umeona kilichomkuta Ben Pol pia eh?
Yes, tumeona.
Kilichomkuta Zari, Diamond Platnumz ya.
Vyote tunaona. Ya Diamond pia imemtokea the same thing. Yani hawadumu kwenye mahusiano na watu wa nje. Tuliona pia na Sara na Harmonize.
Tuzungumzie tu kwa Kenya tu hapo Kenya.
Kwa hapa hapa tusitoke nje zaidi.
Kwamba hizi bondi zinagoma.
Hizi ngoma zinakataa yani. Yani ngoma zinakataa hapa kati.
Kwa hiyo turudi nyumbani, mechi za nyumbani.
Tukae nyumbani. Sema ukienda tena kuna watu wakilisha.
Wanawakilisha taifa vizuri. Kule. Si mbegu baba. Wanawakilisha vizuri.
Sawa na hakika. Sasa mambo yenyewe ndo kama anakuwa hivi.
Hakuachana ipo. Kuna watu wanakaa miaka 20, miaka mingapi na wanatemana baridi.
Okay. Mwingine amepita amecomment pia, hivi wazazi wetu waliwezaje kuzeeka pamoja? Na mwenzake akapita akamjibu, hawakuwa na simu. Sasa siku hizi mtu anashinda huko, bado akija nyumbani anashinda kuangalia profile na Insta yake, na bado wanachati na messages zinatunzwa. Hakuna muda wa pamoja siku hizi, ni drama tu. Mwingine apita huyu akaja akamjibu, ila kweli mitandao imechangia sana usaliti. Zamani mpaka utume barua upate majibu, leo. Hizi ni maoni, haya ni maoni tu ya mashabiki kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Alikiba na mke wake. Lakini pia kuna mwingine amepita amecomment, mimi najiuliza kila siku lakini sipati jibu. Wazee wetu inakuwaje mpaka leo wapo pamoja na wanadumu kwenye ndoa zao, ila sisi ni ngumu. Ni ubishi wao, hekima zao, uvumilivu au kung'aniana tu. Aki najiuliza, jibu sipati kabisa. Ikiwa ni comment ya shabiki kupitia kwenye page ya Maimartha kwa kile ambacho kimetokea kati ya Alikiba na mke wake ya Amina.
Na Amina.
So Amina amekuwa na profile fulani nzuri sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni kati ya watu wanawake ambao hawana maskendo skendo.
Of course
Since nianze yani japokuwa akikwazana na Alikiba sometimes anakuja kwenye mitandao, anaandikaga.
anaandika. Hiyo ni kawaida kwa wanawake wengi.
Anaandikaga.
Hiyo ni kawaida.
Oh, sio wanawake wengi bwana, hebu. Baadhi bwana, umesema wanawake wengi.
Sijasema wote bana. Wengi, sijasema wote.
What if kama ni wachache? Na nikwambia kwa katika wanawake ambao wapo duniani wengi wao ndio huwa wanaelezea matatizo yao kwenye mitandao.
Tabia za wanawake zinafanana, mzee.
You can't be serious wewe, hebu niache kidogo.
Mimi nakwambia ukweli.
Niache kidogo.
Tabia za wanawake zinafanana always.
Sio kweli, wapo wanawake wana tabia zao special.
Kuna watu ambao wanapost mitandaoni, kuna watu ambao wa show off, wenyewe wanakufa nao moyoni, lakini wanakufa nao moyoni ni mbaya sana.
Kwa hiyo ukipost mtandaoni ndio inakuwaje?
Siku akifumuka, yani achana kupost mitandaoni, huyo ambaye anakaa na kitu moyoni, siku akifumuka ndio hao mara amechoma moto mtu, mara si kamwagiwa petroli na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni bora kuaibishana mitandaoni?
Of course ni bora kulitoa dukuduku lako, sio mitandaoni lazima, lakini kwa mtu wako usikae na kitu moyoni. Labda hawa wanatumia njia hiyo kwa sababu ni watu maarufu na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao wanapitia mambo mengi sana humu ndani humu.
Lakini hata hao wanaosema kwamba inabidi uweze kutoa, ukitoa basi utoe kwa mtu wako karibu.
Wenyewe wanatoa vipi mambo yao?
Sometimes mtu wa karibu anaweza kukuchoma na kuzungumzia vibaya pia. So watu wamekuwa ni waoga pia hata kuelezea hisia zao. Kikubwa masuala ya ndoa, ndio maana kuna mashehe, kuna wale mashahidi ambao walikuwa karibu sana kuhakikisha kwamba nyinyi mnaingia kwenye ndoa, ndio ambao wanapaswa kushare hayo mambo na wewe.
Yaani kuna watu ambao wana hekima na vitu kama hivyo.
So masuala ya kwenda kupeleka kwa marafiki, hata wazazi sometimes inabidi wafunge tu kurasa ufanye mambo yako.
Yeah, true that, true that.
Ikishindikana sana nenda kwa wazazi, lakini kuexpose kwenye mitandao doesn't make sense kwangu mimi. Naona kama vile inakuwa sio poa sana.
Tunaona hadi nje pia watu wanafanya hivyo hivyo pia.
Kanye West sasa. Achana huyo mtu, achana naye huyo. Bana, ndo hivyo ya Alikiba na Bi Amina, mambo yako hivyo. Bidada anataka milioni 4 kwa kila mwezi, lakini pia anadai talaka bwana, kila mtu afanye mambo yake. Wasijaziane muda, wasijaziane chumba kwa vitu ambavyo haviwezekani. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.